Kwa maana ya Yanga nafasi ya kwanza na Ruvu Shooting nafasi ya mwisho. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hiyo inathibitishwa pia na wingi wa wafanyakazi ambao wanatosha kufanya production ama uzalishaji mkubwa sana wa matangazo ya television ambayo wameyafata hapa, kwa maana ya mashabiki wa Yanga ambao ndio namba kubwa zaidi, wanataka kuona Yanga ikishinda. Fiston Kalala Mayele mabao 15 mpaka sasa, na kumbukumbu nzuri itakumbukwa katika mchezo dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia iliwapa matokeo rafiki. Uwanja umechangamka, ishara ya kwamba muda umekaribia wa kufanya machinjo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwamuzi wa kati leo hii ni Abdul Waji kutoka Tanga, mwamuzi na fourth official Ishaq kutoka Dar es Salaam na Hamisi Kitila kutoka Singida. Na namna ambavyo Nasreddine Nabi ameingia kwenye kikosi chake, lakini akafanya makubwa zaidi akiwa na kikosi cha Aba Yellows Power Dynamo. Namna ambavyo ameingia Mbwana Makata leo hii na kikosi chake cha Ruvu Shooting. Assalamu alaikum popote pale ulipo, kabumbu tayari imekwisha anza. Wananchi Yanga ambao wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nasreddine Mohamed Nabi ameacha moja tena, Msala kibuyu kimesikika kwenye umiliki, nitenga tena Zuberi Dabi off target. Mbwana Makata golikipa wa zamani wa Tukuyu Stars Banyambala, golikipa wa zamani wa wananchi Young Africans, kwa sasa ndiyo kocha mkuu wa kikosi cha Ruvu Shooting, na hili ndio jaribio la kwanza ambalo lilinyooshwa, lakini bahati Morocco. Sure boy anaukata ndani kule mpira katika nafasi yao, unakwenda nje, umekwenda nje na yuko chini Kenneth Musonda, yuko chini, hapana shaka mambo sio mazuri kwake kiafya, anaonekana ameshindwa kunyanyuka. Tazama mpango ulivyotengenezwa, out ile pasi ilijazwa ndani ya box kule, alafu Kenneth Musonda akaenda akapeleka kichwa chake akakutana na golikipa Ishaq Hakim na akaenda chini moja kwa moja Kenneth Musonda. Faridi Musa na Michael anapitishwa tena mali katika half space, amekwenda kucheza mpira ule na mwamuzi anasema ni goal kick, lakini anakimbia bari kwa sasa mstaafu kabumbu Kenneth Musonda. Musonda Kenneth anayacha mali kwa Faridi Musa Maliki, cross ndani kule inachezwa kwa kichwa. Wameshaanza kona fupi ile, Fiston Mayele, Fisto anakataa mlinda lango Ishaq Hakim, mwambia hapa hakuna nyavu, hapa hakuna boy. Alipeleka Fiston Mayele. William Patrick naye amepokwa. Juma Shabani cross ndani huku anaokamata golikipa, amejazwa mpira mrefu ndani ya box ndani kule, ameukamata golikipa, ilikuwa ni hatari, ananyanyuka. Mpira mwingi ulijazwa ndani ya box, golikipa Ishaq Hakim alikwenda ndo alipokutana na Kenneth Musonda na kuwa mawili. Lomalisa Mutambala anajaza ndani, inaondoshwa na Michael Aidan Michael Moloko Ducapel ndani kule katika nafasi ile, mpira bado hatari, inaondoshwa mbali zaidi, imeondoshwa Atupele Green kama kamtulizia mpinzani. Mudathir Yahya amejaza ndani katika nafasi, wanapita Kenedo, umekwenda nje, mpira ulimfikia, mpira mrefu ulijazwa. Fiston alikuwa kwenye offside position, lakini kibendera kilikuwa kiko juu kikionyesha kwamba wameotea. Green and Yellow Army hapo akiwa kwenye rangi nyeusi. Lomalisa Mutambala ameukata ndani kule, Fiston akatoka AS Vita Club kwa maana ya Fiston akajiunga na wananchi. Jean Baleke naye ametoka kwa Kunguru. Haya, katika nafasi Kenneth Chuma. Yanga ni ya juzi, ya jana na ya leo. Yanga hawapoi, ni wenyewe wanajiweka kambani, watalaumiana klabuni kwao, makao makuu ya Ruvu Shooting.
Watalaumiana huko. Wananchi wanachojua wao ni kufurahi na wanafurahi, furaha inaendelea. Wasipokufunga utajifunga mwenyewe, yaani unatetemeka alafu unajifunga. Ndicho kilichotokea. Mudathir Yahya Abbas alipeleka sasa Mpoki Mwakinyuke wakati anataka kuondosha mpira dhidi ya Kenneth Musonda, akaona Kenneth Musonda atafaidi, akaamua uweke mwenyewe katika wavu. Mpira ukamzidi maarifa Ishaq Hakim na ukajaa katika wavu. Yanga mbele, nyuma mwiko. Yanga wako na 1, Ruvu Shooting 0. Juma Shaban naika cross ndefu ndani huku katika nafasi, Fisto, what a save! Amekataa Ishaq Hakim, kichwa kile cha Fiston Mayele. Anacheza tena Salum Abubakar, sure boy, off target. Ulijazwa mpira ule na Fisto akapeleka kichwa kwa namna ya kumfanya mlinda lango ataabike, lakini akakaa imara akamwambia hapana, nachukua ujiko hapa katika saves za nyavuni. Abdurrahman Musa, Abdurrahman anakataa Djigui Diarra. Game bado ipo katika eneo la kuchezwa, clean sheet 11 msimu huu. Kwenda ku block jaribio lile, na hili ndio jaribio ambalo lilipigwa na Abdurrahman Musa, miongoni mwa washambuliaji wa kali na hatari msimu wa 2016-17 alikuwa top scorer. Mali iko pembeni, anaamini tena cross ndani katika nafasi oh! Hey, akitaka kuleta umaradona. Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele Predator, Fisto anaacha mali ile, Morocco nje. Hey, hey. Imekwenda nje. Jezi Moloko Tukapel alipitishiwa pasi ya upendo kutoka kwa Fiston Kalala, na Fisto alikuwa anaitaka tena mbele, anamwambia niwekee tena mbele, akiwa anaonyesha ile ishara ya kuitaka mbele zaidi. Anamwambia Jezi, vipi Jezi, hukuona mimi naitaka mbele? Michael Aidan kwenye himaya yake, Michael on cross ndani kule, unatoka, anakaa imara Mtui Moloko anachia pasi ya kisigino, imefika Lomalisa Mutambala, cross ndani kule, Fisto anacheza kwa kichwa, anaukamata mlinda lango Isaac Hakimu na kibendera kiko juu. Mambo yatakwenda vipi? Half time, mwamuzi amepuliza kipenga cha kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Half time, Yanga 1, Ruvu Shooting 0. Mimi ni Gharib Mzinga na
Akiwa na AS Vita msimu wa kwanza mabao 12, mabao 14, mabao 16 kwenye
Twende moja kwa moja Tobias uwanjani kwa Gharib Mzinga dakika 45 za kipindi cha kwanza.
madhambi yeye, game on. Farid Musa Malik, mpira mrefu unajibiwa kwa kichwa na Roland Msonjo. Haya, katika nafasi la Kenneth Musonda. Haya, Fisto atakupiga lakini alishindwa kuwa na timing nzuri ya stamina, lakini Fisto anaonekana yeye hana maumivu kwa namna alivyokaa. Kenneth Musonda alikutana na Ishaq Hakim, na hii inakuwa ni mara ya pili na Fiston Mayele kupiga mpira, lakini alikosa balance nzuri. Zama walivyokutana Arafat Haj, makamu wa rais wa Young Africans, lakini pia pembeni yake kuna rais wa Young Africans, lakini pia yuko chini Ishaq Hakim, William Patrick, pana shaka Abubakar Shobo, Bernard Morrison yeye yupo katika jukwaa huku, na namna ambavyo amevaa ni mavazi ya kiutamaduni, ishara ya mabadiliko. Yannick Bangala anachukua nafasi ya Abubakar Salum Sure Boy. Kona imejazwa ndani kule, anacheza mpira kwa kichwa, umeokolewa. Lomalisa Mutambala, kona 7 kwa Yanga. Fiston Mayele anajaza rabona ile na kwenda nje, umekwenda nje. Zikikubali hizi alafu mambo yakafanikishwa. Hey. Inaiminwa cross ndani huku na Lomalisa Mutambala anacheza kwa kichwa, Fisto anakataa golikipa Isaac Hakim. Naomba irudiwe. Naam, hii hapa ilipigwa ikachezwa kwa kichwa, naomba irudiwe, save ikarudiwa tena na Isaac Hakim. Nzuri.
Ni mwingi ameshindwa kupata. Alikutana na Kenneth Musonda akamkanyaga katika mguu wake wa kulia na maumivu yaliyahisi ambao wamekuja katika ligi kuu ya NBC. Wakati huo Stephane Aziz Ki anaandaliwa mabao 4 na assist 2 mpaka sasa. Muda mwingi wanatengeneza mashambulizi yao kutoka nyuma katika safu ya ulinzi. Tazama build up setup inavyofanyika na Zuberi Dabi amefanya madhambi kwa Kenneth Musonda. Alikutana naye akamkanyaga kwa nyuma Kenneth Musonda kutoka Aba Yellows Power Dynamo, na anaonyeshwa kadi ya njano Zuberi Dabi. Mchezo ikiwa Yanga ni timu ambayo inatoka katika eneo lake la kiutawala kimpira Dar es Salaam. Clement Mzize ametambulishwa mchezoni mpaka sasa na mabao 2 katika ligi kuu ya NBC. Wakati huo pia Kenneth Musonda, Zuberi Dabi onyeshwa kadi ya njano na Faridi Musa. Pana shaka kwenda katika chumba cha kubadilishia nguo nyingi. Haya, anaveshwa mtu Darizi pembeni kule na Lomalisa Mutambala, bado kwenye umiliki wa Yanga, bado endelea kutoa maelekezo, tulivu hakuna katika benchi. Stephane Aziz Ki anapitisha pasi ile kwa Fiston Kalala, Mayele Fiston, mpira una deflect kwa mpinzani unakwenda nje, ni kona kwa Ali Bilali. Ali Bilali ananyosha mpira ule, Ali Bilali moja kwa moja kwa Djigui Diarra. Lomalisa Mutambala cross ndani huku kwa Fiston Kalala, lakini Stephane Aziz Ki ameshaianza ile. Juma Shaban anadanganya, anajaza ndani kule tena, acrobatic haikufanikiwa, haikufanikiwa. Anadhibiti tena mpira ule Dickson Ambundo. Yannick Bangala anafanyiwa foul, Yannick Bangala kutoka kwa Baraka Mtui. Green Atupele, kipande cha mtu, Striker Force the Buffalo anakwenda bench. Aziz Ki Stefan off target, halikulenga lango. Mara hii ya kupiga ile mdondosho ya pale karibu na kipa pale kwenye poch, hakupiga hivyo. Mara hii alinyosha iende moja kwa moja. Isaac Hakim alijitahidi kuruka, anarejesha ndani eneo la kuchezwa. Jumaa Shaban na boli ile anakamua tena nyingine hii, takupiga cross bado ameamua na mguu wa kushoto ndani kule. Fiston kaluka juu, Ambundo ana set. Fiston acrobatic haikufanikiwa. Mashaka Valentino kwenda kuingilia mpira, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Clement Mzize amefanya madhambi kwa Mpoki Mwakinyuke, na mwamuzi Anayana atoa kadi ya njano akimuonesha Clement. Haya, amegeuka bila kujua nani yuko nyuma yake, sliding tackling, na ameucheza mpira moja kwa moja, anaiachia pasi pembeni, lakini yuko chini mchezaji wa Ruvu. Game on. Juma Shaban anaachia mali kwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan nje ya lango, yuko chini Ali Bilali aligeuka akakutana na Juma Shaban, lakini namna ambavyo alislide Roland, nyota wa Young Africans, leo hayupo katika mpango wa kikosi cha wananchi kutokana na majeraha, hivyo yuko juu anafuatilia mchezo, yakifungwa na Faisal Salum Feitoto pamoja na Bakari Mwamnyeto. Madhambi amefanyika, Ali Bilali amefanya madhambi na anaonyeshwa kadi ya njano. Pana shaka kuna mtu anamjibu kitu, amemkuta. Ataingia kwa mpango wa kuheshimu sana Yanga, kwa maana atakaa nyuma muda mrefu afu atashambulia kwa kushtukiza. Clement Mzize anaingilia mpira, lakini Michael bado Mudathir Yahya Bas. Mudathir amefanyiwa foul. Naam, ni foul, mwamuzi amefanyiwa madhambi Mudathir Yahya Bas na Zuberi Dabi. Ubora mkubwa kwenye mipira hii ya free kick, yuko nyuma ya mpira Aziz Ki Stefan, imelenga lango, lakini ni kwa Isaac Hakim moja kwa moja.
Asilimia 72 za umiliki wa kabumbu kwa Yanga, 28 kwa Ruvu Shooting. Cheza kwa kichwa Ibrahim Abdullah Ibrabaka anajilaumu baadhi ya wachezaji wa akiba akiwemo pia movie ambayo inamhusisha Amitabh Bachchan pamoja na Mithun Chakraborty. Kadi ya njano anaonyeshwa Juma Shaban. Ukiangalia jezi yake Juma kajiandika Ganga Jamuna. Sasa hiyo Ganga Jamuna, yeye anaitwa Fuzul Maganga, jezi yake Juma ni Ganga Jamuna. Ndio hiyo movie iliyokuambia ni movie ya Kihindi. Sasa sijui yeye anamaanisha nini. Weka mali pembeni kule, Lomalisa Mutambala anaimina cross ndani huku anakwenda kuingilia mlinda lango Ishaq Hakim. Bado tabasamu hakuna katika sura ya Fiston Kalala, hajafumania nyavu na mwamuzi amemaliza dakika 90 za mchezo. Morris yuko nje pale akiwa anaangalia mchezo mpaka full time, kwa maana dakika 90 za mchezo zimemalizika. Wananchi Young Africans 1, Ruvu Shooting 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga.
Bao la
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.